صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم حولنا من الشقاوة إلى السعادة، والإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا. اللهم اجعل أول هذه الأيام صلاحا، وأوسطها فلاحا، وآخرها نجاحا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا، تول أمورنا، وحسن أخلاقنا، وفك أسرنا، وبلغنا مما يرضيك أعمالنا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي رب لنا أولادنا في البيوت كما ربيتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إخواني في الله، رمضان جديد بإذن الله سبحانه وتعالى. Ikiwa leo tunazianza Ramadhani mpya ambazo zimetufikia kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka Ramadhani iliyopita, turudishe shukrani nyingi kwa Allah kwa kutubakisha kutoka mwaka jana mpaka leo, kwa sababu wengi wameshaondoka katika dunia hii tuliokuwa nao katika mwaka uliopita, na wengi hatuko nao kwa sababu mbalimbali katika mwaka huu na katika Ramadhani hii, na wengine labda tuko nao katika mwaka huu na Ramadhani hii, lakini hawakuweza kuwa na sisi hapa kwa dhurufu mbalimbali, kwa sababu saa hizi wewe mzima uko ndani ya msikiti, kuna mwenzako sasa hivi yuko katika sakarati mauti kitandani, kuna mwingine labda yuko katika ICU kitandani, kuna mwingine yuko katika hali ambayo kila mmoja anafikiria sasa hivi kumnunulia sanda na kumtayarishia mambo mengine kwa ajili ya kwenda kukutana na Mola wake. Lakini wewe na mimi, alhamdulillahi rabbil alamin, tumefika katika sehemu hii sahiha aljismi, na tumeweza kuifunga Ramadhani tena kwa siku ya leo. Tunamuomba tu Mwenyezi Mungu adumishe neema zake juu yetu na amali zetu ambazo tutazitenda ndani ya mwezi mtukufu huu atubarikie na azijalie ni makbula, kwa sababu kukubaliwa kuna kazi kubwa. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alikuwa akisema mara nyingi, law alimtu anna Allah taqabbala minni, laitani ningejua kwamba Mungu amenikubalia kutoka kwangu mimi faridatan wahida, labda faradhi moja niloitekeleza, sala au zaka au haji nimeifanya na Mungu ameikubali, Na nikaletewa habari kwamba yeye Ibn Abbasi, tilka alfarida allati qaddamtaha lillahi subhana fa inna Allaha ta'ala qabilaha mink. Laitani ningejua kwamba Mungu kanikubalia amali moja nililotenda, basi latultu farahan, ningerukaruka kwa furaha, ningetamani kuruka kama ndege kwa furaha. Limadha? Lianna Allaha taqabbala minni, sababu Mungu kanikubalia. Kauliza, kwa nini unasema maneno haya ya Abdullah? Akasema, alam taqra'u qawla Allah subhanahu wa ta'ala, hivi hamusomi maneno ya Mwenyezi Mungu alivyosema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anakubali amali za yoyote atakayotenda, lakini sharti awe minal muttaqin. Kuonesha kukubaliwa kwa mtu tayari kishaingia katika minal muttaqin, na hao muttaquna ndio wanaotafutwa. Hata hii saum lengo wanatafutwa, man humul muttaqun. Limadha? Sababu Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kila mahali tochi ya Mwenyezi Mungu inaamurika wepi? Almuttaqun. Ukijaliwa kuwa wewe umetakabaliwa zile amali zako, i'lam annaka min almuttaqin, kwa sababu Mungu hakubali amali iliyokuwa ndani kuna shirki na ilhad. Anaikubali amali ambayo ni khalisan liwajhi llahi alkarim. Mwenyezi Mungu atujalie saumu zetu ni khalisan liwajhi llahi alkarim. Leo tutaondokea kidogo katika kutaja nabadhati ambazo zitazungumzia kuhusu habari ya saum kama kawaida, sababu tunaishi katika saum, lakini kwa kuwa mara nyingi tumezungumziana kuhusu saum, mazungumzo yetu leo yatazungumzia yaumu hasratin wa nadama, yani siku ya majuto na lawama. Yaumu hasratin wa nadama, kila mmoja tukiitoa taarifu kwa aina hii atafikiria ni siku gani hiyo, lakini tutaiarifisha sisi wenyewe tulioitaja siku hii, na tutaishi katika siku hii mpaka mwisho wa darsa yetu, Mwenyezi Mungu akituafikia. Yaumu hasratin wa nadama ni yaumun alladhi yataharraku al-insanu bahithan au bahthan an hasanatin wahidatin fala yajiduha. Yaumu hasratin wa nadama ni siku ambayo kiumbe atazunguka kutafuta jema moja tu ili akaingie peponi na asilipate jema moja hilo. Hilo yaumu hasratin wa nadama. Iftah udhunaik waftah qalbak, fungua macho yako ndugu yangu Muislamu katika hizi lahadhati mubaraka. Hizi ni lahadhati ambazo huwezi kutipata katika mwezi wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Hizi ni nyakati bora na zenye fadhila nyingi ambazo huwezi kuzipata ukiwa nyumbani kwako, uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na hichi ndicho kinachohitajika kwa mtu aliyofunga. Unahitajika saumu yako iwe unaibembeleza kwa ibada nyingine, tilawatul Quran, mawaidha yanayotolewa katika kila misikiti, tasbih, tahlil, tahmid, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Si vyema mtu akafunga akawa analala kuanzia saa za mwanzo mpaka magharibi, anasubiri adhani ya wakati al-maghrib aje hapa msikitini na tende zake mbili tatu na chupa yake ya juice. Huyo amefunga, ndo saumu yake inavyokwenda. Sasa hivi hama kidogo nyumbani kwako, kwa sababu nyumbani mara nyingine kuna vitu ambavyo vinaweza vile vile kuharibu saumu yako. Sasa hivi hama katika maskani zako, kwa sababu kukaa katika maskani na turukati vile vile kunaweza kupita vitu ambavyo vimeharibu na vitaharibu saumu yako. Sasa hivi hama katika vikao vya kukaa mkapiga mazungumzo bila kumtaja Mungu ndani yake, sababu vikao hivyo vinaweza kutokea maneno ambayo yanaweza kuvunja saumu ya mtu. Sasa hivi maskani yako kubwa iwe msikiti. Sasa hivi vikao vyako vikubwa iwe katika tasbih, vikao vyako vikubwa iwe Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi unailea saumu. Tuna mtu amekaa tu nyumbani, amwangalia mkewe akienda jikoni akirudi, shingo inazunguka kama feni, akienda huku anaye, akirudi huku na hivyo hivyo. Saa nyingine inawezekana mtu kapitiwa na shaitani, anatafuta nukta tudhaaf. Siku zote pengine unakaa na mke wako humtamani mchana, Lakini siku ya Ramadhani akapita kidogo ukaanza kumtamani. Shetani anakuambia unamuona alivyo mzuri, na kila siku unamuona. Basi mambo yakaharibika, saumu ikabidi ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Kwa nini ubakie huko? Ingia katika chuo kilichoasisiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam litarbiyati saum wa litadhibi nufus, ili tujitafute tuko wapi katika muttaqun. Shetani ana uwezo mkubwa na ana mbinu nyingi za kumvurugia mwanadamu asiwe minal muttaqin. Kwa hiyo hasratun wa nadama, siku ya majuto na siku ya lawama na siku ya kuuma vidole. Siku hii ni siku ambayo yatahawalu almar'u ba'ithan an hasanatin liyadkhula biha aljannata fala yajiduha, atakuja kuitafuta thawabu moja tu. Thawabu hiyo ataambiwa kwamba inna hasanataka tahtaju ila hasanatin wahidatin litadkhula aljanna. Bwana, mema yako yote tumeyaona, lakini kwa kadri ya mizani tulivyopima tumeona kwamba mema yako yanahitaji jema moja ukaingie peponi. Kwa hiyo lete jema moja, mwanadamu atakuja sipate. Leo kuyapata mema ni kitu rahisi sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man qaraa harfan min alquran alkarim falahu bihadha alharfi 10 hasanat, yeyote atakayesoma herufi moja kutoka katika Qur'an, herufi hiyo tu kwa kuisoma na kuitaja, lahu 10 hasanat, Mwenyezi Mungu anampa mema mangapi? 10. Angalia, harufu moja tu ukiitamka ndani ya kitabu, laka 10 hasanat, Mungu anakupa mema 10. Mtume angesema wala aqulu alif lam mim harfun, na sisemi kwamba mtu akisema alif lam mim hiyo ni herufi moja, la, walakin alifu harfun, lamu harfun, almimu harfun. Fa idha qala al-insanu alif lam mim kataba Allahu lahu bihadhihi thalatha 30 hasana. Mtu akisema alif lam mim ana thawabu ngapi? 30. 10 10 10, kwa sababu ni herufi tatu hizo zimeunda kilima kimoja, alif 10 na lam 10 na mim 10. Haya mema unaweza kuyapata kwa kadri gani ulimwenguni leo? Lakini wallahi utalitafuta jema moja tu, sio 10, siku ya kiyama ukaingie peponi utaweza kulipata. Sasa Waislamu tufungue vichwa vyetu tuone kwamba sasa hivi tunapoteza wakati kiasi gani. Kumbe itakuja siku tulitafute moja tusilipate. Na hapa tuna uwezo wa kupata malayin mumaliana min alhasanat ikiwa herufi moja tu. Man qaraa harfan min alquran falahu 10 hasanat. La aqulu alif lam mim harfun, lakinna alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Ukisema maneno haya 30 hasana. Na mtu labda atasema qul, hakusema ya ayuha alkafirun, kwa qul anapata thawabu 20 kwa sababu herufi ya qaf na lam kashaisema. Sasa siku ya nadama ni siku ambayo utatamani wewe upate moja nikuongezee, usiweze kulipata. Sasa sisi tunaelezana vitu ambavyo tukivikamata vitu hivi vizuri, sanuhawilu hadha al-yawm min yawmi hasratin wa nadama ila yaumi saadatin wa salama. Nataka kukupa ndugu yangu Muislamu kwa wakati huu ambao tumekaa pamoja, mambo ambayo kama utayakamata vizuri na kuyafanyia kazi, utaibadilisha siku hiyo ya kujuta na kulaumu nafsi yako iwe siku ya salama na kuaminika na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Miongoni mwa mambo hayo qira'atul Qur'an, ambayo mara nyingi sana Qur'ani tunaona namna watu wanavyopatiliza ndani ya mwezi mtukufu, na ndio mwezi wake. Allah anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kumbe Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, ndio mwezi wake huu. Na hii Qur'ani wallahi itakuwa shafii kwa mtu mwenye kuisoma.
An Abi Umama rawahu Muslim, katika hadithi anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u alquran fa inna alqur'ana ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Iqra'u alquran, fanyeni wingi wa kusoma Qur'an, kwa sababu hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kama kiumbe mwenye kumtetea mja wa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kasema tena katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Suratul Baqara wa suratu Ala Imran, Suratul Baqara na Ala Imran zitakuja kama viumbe siku ya Kiyama, zitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, tambia ya Rabbi shafi'uhu, ya Rabbi mkubali mja wako huyu, innahu kana yudawimu ala qiraati, mara nyingi akinisoma Suratul Baqara, Suratu Ala Imran. Na Qur'ani yote ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitaka support, dumu katika kusoma Qur'an. Man arada munisan fallahu yakfih, wa man arada hujjatan falqur'anu yakfih, wa man arada almaw'idhata falmautu yakfih, wa man arada alghina falqana'atu yakfih, wa man lam yakfihi shay'un min hadhihi inna an-nara takfih. Qur'ani inatosha ndugu Waislam kuwa ni hoja nzito ambayo itamtetea mwanadamu kumpeleka katika Firdausi al-A'la. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu watakaoshafiiwa na Qur'ani siku ya Kiyama. Lakini sio tu kuichukua Qur'an kuisoma kama nyimbo. Bwana Mtume kasema tena katika hadithi nyingine, inna Allaha yarfa'u bihadha al-Qur'an aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atanyanyua kwa kitabu hiki cha Qur'an baadhi ya watu na vile vile atawadhalilisha kwa kitabu hicho hicho baadhi ya watu wengine. Man hadha wa man hadha, huyu atakayenyanyuliwa yupi na huyu atakayedhalilishwa yupi? Man qara'aha, mwenye kuzisoma aya hizi bitadabburin, kwa kutegemea kwamba ni maneno ya Mungu na yanataka kutafsiriwa kwa vitendo. Aqimu salah yuqimu salah, atu zakah yuti zakah, saumu Ramadan yasumu Ramadan, alhajj yahuju albayt. Hizi ndo aya za Qur'ani zilivyosema, naye yakenda hasba ayati alqur'aniyya. Lakini mwenye kusoma tu bitahsini saut na kusoma kwa ajili tu labda kupata ujra na kusoma kwa sababu liyuqala fulanun qari'un, mtu huyu atadhalilika siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamleta, atamwambia madha fa'alta bima an'amtuka alayk, fayaqulu ya rabbi darastu an-nasa hatta 'allamtuhum al-khair, nimesomesha nikasomesha tena, namwambia Mwenyezi Mungu. Allah anamwambia la kadhabta, innama qara'ta liyuqala fulanun qari, ulisoma watu wakuambia msomi mkubwa, kwa hiyo hili ushalipata kutoka kwao, na mimi sina malipo ya kukulipa, nenda kwa hao hao uliokuwa unataka wakusifu wakakulipe. Unaona, kwa kitabu hiki Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu, na kwa kitabu hiki hiki Mwenyezi Mungu anawadhalilisha watu wengine. Mwenyezi Mungu atunyanyue kwa kitabu hiki. Kisha kwa kitabu hicho hicho, ndugu zangu Waislamu, kitabu hicho hicho cha Qur'anul Karim ndiyo manhaji ya Muislamu, kinamtoa kutoka katika kiza kinampeleka katika mwangaza. Isma ila qawli sha'irin yaqul Allahu akbar inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tudhkaru kutubu sawalif indahu talaa alfajru fatfi'u alqindila. Mshairi anasema Mungu ni mkubwa, hakika dini ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani aliyompa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqwa wa aqwa muqila, ni vitu viwili vyenye nguvu na vyenye njia ambayo haina kombo ndani yake, na inampeleka mja kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La tudhkaru kutubu sawalif indahu, havitajiki tena vitabu vilivyopita kwa sababu Qur'ani imevikusanya vyote. Talaa alfajru, kuja kwa Qur'ani ni sawasawa na kuchomoza kwa alfajiri. Fa atfi'u alqindila, hamna haja ya kuwasha taa wakati jua linawaka, kwani Qur'ani ni taa ambayo haina haja tena ya kuja taa nyingine. Hii ni Qur'anul Karim. Kwa hiyo hasanatun wahida bal malayin min alhasanat nastati'u an naktabisaha fi khilali qira'ati hadhihi alayat almubarakat. Kwa kudumisha tu kusoma Qur'an tutafaidika na mambo ambayo hatutokuwa na haja siku ya Kiyama ya kuwa na majuto wala kujilaumu nafsi zetu, kwa sababu tutakuwa miongoni mwa watu ambao tayari Hesabu zao Mwenyezi Mungu kishaziona zimejaa kwa sababu ya kusoma ayatul Qur'anil Karim. Kisha tena ndugu Waislamu, ndio maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafanya wingi wa kusoma Qur'ani katika salatu tarawih, na mara nyingi wanasoma juzu kamili katika kila rakaa za watakazozisali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya salatu tarawih. Ikiwa nasali 8, ikiwa nasali 20 rakaa, watadumisha kusoma kila siku juzu moja ili iwe wingi wa kupata thawabu nyingi. Niambie, kama Mtume akisema herufi moja kwa 10, je, juzu moja unapitisha macho yako unasoma, utapata ngapi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Kwa hiyo tarawih inaleta faida kubwa. Qiyamul layl ni faida kubwa. Ile mtu kukaa nyumbani kwake ikawa jirani yake mkubwa ni msahafu baina aidi, mema mengi mtu anayekusanya ambayo itakuwa ni ghaniyun siku ya Kiyama. Tufanye wingi ndugu zangu Waislamu kwa kuisoma Qur'an. Baada ya kusoma Qur'an, hii saumu yenyewe ambayo sisi tumefunga. Saumu ni ibada ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu anasema illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kulipa na kujua malipo ya mwenye kufunga ni malipo gani. Kivipi? Mbona ibada zote Mungu alisema ni zangu, saumu anasema ni yangu? Kwa sababu saumu kuna siri ndani yake, ni ibadatun baina al-abdi wa rabbi, ni ibada ambayo kati ya Mungu na mja wake hakuna mtu mwingine mwenye kujua saumu hii inavyofanya. Mungu peke yake ndiye mwenye kujua hapa wangapi tumefunga. Hapa kuna watu inawezekana wakawa hawakufunga kwa sababu ya matatizo mbalimbali, labda mtu mgonjwa amradhu muzmina, mtu ana alsa katika tumbo lake, daktari kamwambia ukifunga utakufa. Vitu vingi ambavyo mtu vimemzuia kufunga, anayejua ni Mungu tu. Mimi na wewe hatuwezi kujua. Kila mmoja unamwona kadhoofika, lakini anayejua hakika saumu imefungwa haikufungwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyo huyo ndiye mwenye kujua malipo gani anastahiki mtu alofunga alipwe, Mungu pekee yake. Wa saumu li wa ana ajzi bihi lianna al-insana yatruku shahawatahu wa yatruku ta'amahu wa sharabahu min ajli, kaacha chakula chake, kinywaji chake, matamanio yake yote kayaachilia mbali. Anasema natekeleza ibada ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameniambia niitekeleze. Lakini saumu Waislamu sio kama saumu ambayo tunaijua sisi, ni saumu ambayo anaijua Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kufunga njaa, ukafunga kinywaji, ukafunga na shahawa, lakini vitu vingine ukawa vyote unavifanya. Masikio hayakufunga, mdomo haukufunga, miguu haikufunga, na kiwiliwili kizima kikawa hakijafunga, umefunga vitu maalum tu. La, idha sumta falyasum famuka waliyasum lisanuka waltasum udhunaka waltasum basaruka, macho yako yafunge pia, masikio yako ufunge pia, mdomo wako ufunge pia, kila kitu chako kiwe kimefunga. Hakuna kheri kwa kuwa umefunga baadhi ya vitu vingine umeviachia. Ndio maana Sayyiduna Muhammad anasema rubba saimin laysa lahu min sawmihi illa aljuu wal atash, henda akawa mwenye kufunga asipate chochote katika saumu yake isipokuwa njaa na kiu. Basi ni hasara iliyoje ndugu yangu Muislamu, umekaa kutoka alfajiri mpaka magharibi, kisha unaambia hukupata kitu isipokuwa kiu uliokuwa nayo na njaa uliokuwa nayo. Kwa nini uambie umekaa na njaa na kiu na umefunga? Kwa sababu hukuchunga mipaka ya saumu, hukuchunga vitu vya saumu, hukuchunga vitu ambavyo vinaivunja saumu yako na kuiharibu. Kwa hiyo idha sumta falyasum basaruka waltasum udhunaka waliyasum lisanuka waltasum jawarihuka, lianna al-Ghazali yaqul man sama wa huwa ya'si Allah kaman bana qasran wa hadama misran. Imam Ghazali sema mwenye kufunga na huku anaasi Mungu katika mambo mengine ni sawa na mtu anajenga jumba lilokuwa zuri lakini anauvunja mtaa mzima. Wewe unajenga villa mafrusha, imesimama nyumba nzuri kabisa, ndio saumu, lakini huku na mwasi Mungu unavunja mtaa, na huo mtaa unaovunja ndani kuna hiyo hiyo nyumba unayoijenga. Wewe hujabakisha kitu, unafanya vitu ambavyo havileti natija.
Kwa hiyo saumu inapochungwa baadhi ya mambo ndio inakuwa saumu iliyofuzu, na hii ndio inakuwa ibada ya kweli. Lakini saumu ikiachiwa, mtu akasema saumu labda ni kufunga kukaa na njaa tu, ikawa anafanya vitu vingine ambavyo vinaharibu saumu yake, basi saumu yake ile itakuwa haina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa yapo baadhi ya mambo tujiepushe nayo Waislamu, ili tuibadilishe yauma hasratin na nadama iwe yauma farhatin wa salama. Alkadhib, tuache kusema uongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama tulivyoacha katika miezi mingine. Haya mambo tunayoyataja ni maasia allati yuftirna saim walakinaha laysat aklan wala shurban wala jimaa, ni madhambi ambayo yanaiharibu saumu ya mtu, pamoja na kwamba sio chakula wala kinywaji wala sio mtu kustarehe na mke wake au kufanya zina ikavunja saumu yake. Haya tujikinge nayo vile vile. Alkadhibu walghiba walnamima walyaminu alghamus wanazaratu almasmuma. Haya mambo matano jiepushe nayo ndugu yangu Muislamu. Uongo, kusema kwa kusengenya, ghiba, annamima, kutilisha watu fitna mpaka kugombana, alyaminu alghamus, kiapo cha uongo na shahada za uongo, wanazaratu almasmuma, na kutizama kwa sumu, maana kutizama kwa shahawa. Haya mambo matano ndio maisha yetu leo. Hawi mtu amekamilika kama hajasema uongo, hawi mtu mzuri mwenye kupendwa na watu kama hajawasabasi mwenye ufitnaji na kupeleka aibu za huyu kwa yule na za mwingine kwa mwingine. Hawi mtu mzuri kama hajakaa kumsengenya mwingine. Hawi mzuri mtu kama hajashuhudia uongo na kutoa shahada za uongo, na hawi mtu mzuri kama hajatizama kwa kutamani. Haya mambo ndio maisha yetu Waislamu. Alkadhib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala yazalu almar'u yakdhib wa yataharra alkadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtu atuache kusema uongo na kujifundisha kusema uongo na tena na tena mpaka aandikwe katika kitabu maalum kwamba huyu muongo. Iyyakum walkadhib, basi jiepusheni na uongo. Mtume anasema fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, sababu uongo unampeleka mtu katika mashimo ya moto, katika ubaya, katika uovu. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, na uovu unampeleka mtu katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo uongo ni moja katika njia za kumpeleka mtu katika adhabu. Alghiba, kusengenya. Na kusengenya Waislamu, zamani watu walikuwa wakipenda kusema kusengenya tabia ya kike, lakini leo kusengenya tabia ya waume na wanawake. Na hao wanawake sasa hivi wanashindwa na wanaume katika usengenyaji, mpaka wamepachikwa majina. Mwanamke anaitwa CNN, mwanamume anaitwa Al Jazeera. Kwa sababu gani? Kila habari anazo yeye, za kweli, za uongo, na anafurahi vile akichukua habari za huku kupeleka kwa mwingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walghiba atadruna malghiba. Amekaa pamoja na sahaba zake na wauliza, mnajua maana ya kusengenya ni kitu gani? Wakasema Allahu wa rasuluhu aalam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua nini maana ya kusengenya. Hatujui, tueleze nini kusengenya ya Rasulullah. Mtume akasema alghibatu dhikruka akhaka bima yakrahu, kusengenya maana yake ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa yale ambayo anachukia kuyasikia. Ukisema kitu ambacho mwenyewe akisikia atachukia, umemsengenya. Wangapi tunasema vitu ambavyo wenzetu tunawazungumza wakisikia wenyewe watahamaki, na labda watakuwa tayari kutufanya kitu chochote kibaya kwa kuwa tumesikitikana tukiwataja kwa vibaya. Sasa fikiria, kuanzia asubuhi ya leo umemtaja nani kwa ubaya? Unaweza kumwambia mwenyewe usoni kwake mambo haya? Kama uwezi, kwa nini unayasema pembeni? Jua kwamba umeshasengenya. Na kusengenya huko basi adhabu yake ni kubwa kama tunavyofikiria sisi. Mwenyezi Mungu anasema wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali kwa mwenye kusengenya, mwenye kutaja aibu za watu. Na Mtume kawakanya watu wasitaje aibu za watu wengine, la tatabau aurata nnas, La tatabbau aurati nnas, msizifuatefuate aibu za watu, msifuatefuate mambo ya watu. Fa inna man tatabbaa aurati nnasi tatabbaa Allahu aurati, mwenye kufuatilia na kuchunguza aibu za watu, Mungu naye anafuatilia aibu zake. Sasa wewe unamchunguza fulani, Mungu anakuchunguza wewe. Sasa nani zaidi, wewe unamchunguza yule au wewe unaichunguzwa na Mungu? Man tatabbaa aurata mri'in tatabbaa Allahu auratahu, wa man tatabbaa Allahu auratahu fadhahahu walau fi qa'ri dari. Na mwenye kufuatwafuatwa na Mungu na kuchunguzwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfedhehesha hata kama yuko ndani ya chumba chake peke yake, atafedheheka siku moja. Wewe unayemfuatafuata mwanadamu mwenzako utaona unamfedhehesha mbele ya watu, lakini wewe utafedheheka mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii kusengenya Waislamu. Wasahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita law annani qultu fi akhi ma fi, unaonaje kama mtu nilomsema yale niliyosema yote yanayo. Mathalan, mtu kamsengenya mtu fulani kwa mambo ambayo kweli yanayo, lakini kamtaja huko mbali, hivi nitakuwa nimemsengenya pia ya Rasulullah? Akasema naam, utakapoyasema maneno ambayo kweli yanayo ndugu yako, umemsengenya. Wa idha qulta fihi ma laysa fihi, na ukimsema mambo ambayo hanayo, faqad bahatta, basi ujue kwamba umemsingizia na umemsengenya tena. Kwanza umemsingizia hana mambo yale, pili umemsengenya vitu. Kwa hiyo mtu atahadhari sana katika suala la kusengenya. Usengenyaji umekuwa kwa kiasi kikubwa sana katika majumba yetu, katika society zetu, katika maskani zetu. Mtu hana isipokuwa akae asengenye. Kwa hiyo inaharibu saumu na itaivuruga saumu. Na msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mur, anawauliza sahaba, atadruna mal muflis, je, mnamtambua ni nani muflis? Qalu la, hatumtambui muflis ni nani. Allah wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio anaweza kumjua muflis. Akamwambia almuflis, tunayemjua sisi muflis ya Rasulullah, man la indahu mataa wala dirham, ni mtu ambaye hana mzigo wala hana pesa, huyo anaweza kuwa muflis. Bwana Mtume akasema huyo sio muflis. Almuflisu muflisu huwa alladhi yati yawma alqiyamati ila Allah, muflis ni mtu atakayekuja mbele ya Mungu siku ya Kiyama, biamali salihati amthali aljibali, amali zake njema utadhani majabali zilivyokuwa nyingi. Wayati, na vile vile atakuja pamoja na amali hizo, waqad dhalama hadha wa shatama hadha wa akhadha mala hadha, atakuja amemtukana huyu, amemsengenya huyu, amemdhulumu huyu, amechukua mali ya huyu na haki ya huyu. Huyo ndio muflis. Sasa wale wote aliowadhalilisha na kuwadhulumu wataitwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe huyu alikutukana, wewe huyu alikudhulumu, huyu alikuibia, huyu alikufanyia hivi. Sasa walipe wenyewe haki zao. Asema ya Rabbi, niwalipe nini? Waqad dhahabat ad-dunya bima fiha wa man fiha la amliku shay'an watim, sina cha kuwapa. Kaambia basi kama huna cha kuwapa, fatukhadhu min hasanatihi, yatachukuliwa mema yake huyu mtu aloyatenda, wapewe wale ambao aliwadhulumu kwa aina moja au nyingine. Huyu alomdhulumu, huyu alomshtumu, yule alomtukana, yule alomfanya hivi, wale wanapewa mema yake aliyoyatenda. Kisha ikionekana kwamba bado anadaiwa na mema hana tena, sasa dhambi zao wale zinachukuliwa na pewa yeye, fayulqa fi nari jahannam, kisha anatupwa katika moto wa jahannam. Huu Bwana Mtume anasema huyu ndio muflis. Kama nyie muflis mnafikiria ni yule alikuwa akaunti yake haina kitu kule benki, siye bora huyo, kwa sababu hana kitu duniani, lakini kesho akhira anawezekana akawa na kitu. Lakini yule ambaye kwamba na 1000 milioni katika banki, kule na 1000 milioni dolari katika benki nyingine, na nje ya nchi na 1000 milioni dolari katika, huyo ni muflis maadamu atakuja siku ya Kiyama, dhalama hadha, shatama hadha, akhadha haqa hadha, huyu ni muflis kwa kuwa zitachukuliwa amali zake njema alizozifanya wapewe wale ambao hana kitu cha kuwapa, kisha zikibaki kwamba hana cha kuwapa, dhambi zao wale wanachukuliwa na ikiwa yeye katika shingo lake, apelekwa katika moto wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Ndio maana watu wa salafi salih Walipoisoma hadithi hii, akiletewa habari bwana fulani kakusengenya katika kikao fulani, kakutaja hivi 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 hivi, anasema acheni. Anatengeza zawadi nzuri yoyote, anachukua, anasema hii mpelekeeni. Yule bwana kakaa nyumbani kwake, anaona zawadi zinaletwa. Eh bwana, hii zawadi hii inatoka kwa fulani bin fulani. Kwa nini? Anafungua barua, anaambia salamu zako ziko ndani ya barua. Anaambia bwana, nakushukuru sana kwa kunipa mema ambayo yatanifaa siku ya Kiyama, kwa sababu umenipa mema yatakayonifaa siku ya Kiyama, nimeona na mimi nikuletee zawadi ndogo itakayokufaa wewe hapa duniani. Sasa wewe umenisengenya, na ukinisengenya siku ya Kiyama utakuwa huna cha kunipa, nitachukua amali zako njema. Kwa hiyo asante sana, kesho endelea tena. Sasa wapelekeni zawadi watu wenye kukusemeni vibaya, wapelekeni zawadi watu wenye kukusengenyeni, kwa sababu wao wanafanya haya, lakini benefit mnazipata nyie. Kwa siku ya Kiyama ataambia sasa mlipe, hana cha kumlipa. Huyu ndio muflisi mkubwa siku ya Kiyama. Tusiwe na tabia kama hizo. Alkadhib, alghiba, kusengenya na kusema uongo ni vitu ambavyo vinaharibu saumu zetu Waislamu. Wanamimatu, na kuchukua aibu za watu ukapeleka kule, na huko kusengenya ulama wametaja awsafu lkhuluqi, awsafu lkhilqi, sifa za kitabia mtu ukamsengenya nazo. Mfano ukasema fulani tabia yake anapenda sana kukaa mahali akamtizama mwanamke au akatizama nyuchi za wanawake, umemsengenya, umemwombea mtu ana tabia hii. Au sifa katika dini, ukasema fulani ni khurafi, fulani ni mubtadi, umemsengenya. Au ukamtaja mtu sifa alizokuwa nazo katika umbo lake, ukasema da, fulani angalia alivyokuwa mnene, tumbo kubwa, utafikiria anakula riba, ukamtaja kwa vibaya, umemsengenya. Au ukasema angalia fulani alivyokuwa mwembamba, umemsengenya. Au fulani angalia kiguu chake kimoja kifupi kingine kirefu, umemsengenya. Angalia nywele zake zilivyokuwa kama steel wire, umemsengenya. Ukimtaja mtu kwa sifa ambazo kweli anazo, basi ujue umemsengenya, na haya ni madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na sawasawa yake basi ni sawasawa na kumla mtu akiwa kishakufa. Hupendi kumla mtu mzima, utamla amekufa. Ndio Allah anasema ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Je, yupo kati yetu anayependa kula nyama ya ndugu yake kishakuwa kishakufa? Basi ndio kusengenya kwake. Siku moja Bibi Aisha alimtaja Safia, akasema ya Rasulullah, inna Safiyata qasira, Safia mke wako mfupi sana. Bwana Mtume akasema laqad qulti kalimatan law annaha ulqiyat fil bahri lataghayyara ma'ul bahr, umesema neno kama tutalitia baharini maji yote ya baharini yatabadilika. Ndivyo alivyo Safia, alikuwa mfupi naam, lakini kule kumsema kando kando Bwana Mtume hakupenda. Kwa hiyo usiyeseme maneno haya mbele ya huyu kwa kuwa unamsema fulani, utakuja kuwa muflis siku ya Kiyama, pamoja na kwamba saumu yako hapa duniani inaharibika. Ghiba, an-namima, al-yaminu al-ghamus, na yamini, mtu anaapa uongo au shahada za uongo mtu anatoa mbele ya mahakama au mbele ya mahali alipoombwa atoe shahidi, akatoa shahada za uongo. Wal akhir walaysa akhiran nazratul masmum, na kitu cha mwisho ni kule kutizama kwa kutamani. Kutizama kwa kutamani haiwi hata kama ni mtu wa mbali, labda mtu mwanamke yoyote tu njia, hata mke wako nyumbani kwako, usimtizame kwa kumtamani. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imekuja, Bibi Aisha anasema kana an-nabiyyu yuqabbiluni wa huwa saim wa yubashiruni wa huwa saim lakinahu kana amlakukum liirbi, Mtume alikuwa akinibusu hali amefunga, alikuwa akinikumbatia Bwana Mtume na hali amefunga. Sasa usisikie Mtume alikuwa akibusu na alikuwa amefunga, akikumbatia na alikuwa akifunga, na wewe ukaenda ukabusu na ukakumbatia. Na hasa kwa wale waliooa katika mwezi wa Shaaban na Rajab, wasikumbatie wala wasibusu, wawachie wale waliokaa katika ndoa zao kwa muda mrefu, sababu unaweza kuharibu saumu. Saumu yako inaweza kuharibika.
Hii ndio maana tumesema mtu asikae kae nyumbani, atoke afanye itikafu katika msikiti. Alinihadithia bwana mmoja, anasema siku moja yuko nyumbani, mke wake anatayarisha iftari, yeye yupo amekaa tunabembesha miguu. Basi bibi yule katika kupita pita akaja akapita kutafuta sukari, na ile sukari kwa bahati mbaya ilikuwa chini ya kitanda mvunguni, ikabidi yule bibi ainame aitafute ile sukari. Yule mwanamume kutizama pale pale akaharibu saumu yake, akafunga mlango akafanya mambo mengine. Sasa ingelikuwa wewe uko msikitini angekufika hayo? Haiwezi kufika. Njoo pamoja na wenzako, lete dhikri, kaa itikafu msikitini, magharibi ndio rudi zako nyumbani. Kila kitu baada ya kukamilisha, usikae kae. Hizi ni saumu ambazo zinataka kuchungwa, kuchungwa ili ziwe najih. Kwa hiyo kubla inaruhusiwa, lakini liman yamliku irbati, liman yamliku irbi, yule mtu ambaye anaweza kumiliki shahawa zake, anaweza kujicontrol mwenyewe, anaweza kubusu. Kwa hiyo ni halali kumbusu mke wako kama umefunga na kumkumbatia kama umefunga, lakini kama unaweza kuwa shujaa wa kuweza kuzimiliki shahawa zako. Kama huwezi usifanye, usifanye. Na kama unaweza kwa kiasi kidogo, basi busu lako lisizame zaidi ya sekunde 3 au 5, kidogo tu. Kama una kawaida ya kutoka nyumbani ukambusu mke wako kidogo tu, sekunde 1, 2, 3, usikae, kwa sababu kuna watu wanabusu nusu saa. Unatafuta kitu gani? Unataka kuharibu saumu yako. Sayyidina Muhammad kana yubashiruni wa huwa saim wa kana yuqabbiluni wa huwa saim, akinibusu akinikumbatia wa huwa saim, na hali amefunga. Walakinahu kana amlakukum liirbi, alikuwa anajiweza kujimiliki na kujicontrol. Kwa hiyo Islam, an-nadhratu al-masmuma, maangalizi yenye sumu ni maangalizi ya matamanio, na maangalizi kama haya yanaziharibu saumu zetu, kwa kuwa humu njiani kuna wanawake wengine wanavaa vibaya, wanawake wanatembea vibaya, wanawake sauti zao wanapoona wanaume wanazilegeza kwa vibaya. Sasa hivi ni vitu vinachochea mtu kutaharak kwa shawa, na shawa ikishataharak haina kutulia mpaka ipelekwe mahala ambapo inastahili kutulia. Ndio maana kama haikutulia unaweza kuona mtu anafanya vitu vya ajabu ajabu. Siku moja mmeona gazetini bata amebakwa mpaka amekufa. Nini madhambi yake bata? Kwa sababu mwanadamu zimetaharak shawa, akaona nikazimalizie kwa bata. Yule umeumbiwa ule kitoweo kwa ule, wewe unamchukua unazini naye, wewe utakuwaje siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Basi nazratul masmum vile vile tuepukane naye, na hii huwezi kuiepuka kama utakuwa kila mara uko katika njia. Kuna maskani nyingine zimepamba, zimewekwa bendera, zimewekwa vitambaa tambara cheupe na cheusi, watu wameweka, wamepaka rangi. Sasa hivi wapo tu wanatizama wanaopita njia. Inashadidiwa ile kutizama katika njia, na Bwana Mtume sema iyakum waljulusu fi turuqat, jiepusheni na kukaa kaa katika hizi njia. Fa in abaitum illa aljulusu fiha, kama mtakataa lazima mkae katika njia. Faatu tariqa haqqahu, basi njia zipeni haki zake. Qalu wama haqqu tariq ya Rasul Allah, haki yake ni ipi njia? Akasema ghaddu albasar, haki ya njia ni mtu kufunga jicho. Kama una lazima ukae njiani, basi funga macho. Na nani atafanya hivyo? Kila mmoja anayepita anakuwa na uko hivi, atakuuliza una nini wewe, saumu kali? Na Mtume akasema nifunge macho, kwa maana usitizame mambo mabaya. Unaweza kukaa katika njia, lakini ipe njia haki yake. Kikipita kibaya, eka macho yako chini, sio kinapita unaambia na wengine tizameni bomba hilo linapita. Unaharibu saum na unaharibisha watu wengine saum, inakuwa haina maana. Nazratul masmuma. Raddu salam, na haki ya njia vile vile ni kuipa salamu. Mtu aliyopita akatoa salamu, mrudishie salamu, hiyo ni haki ya njia. Wa imatatul adha an tariq, na kuondoa udhia. Njiani kuna udhia, unaondoa. Lakini sisi hatufungi macho, salamu saa nyingine pia hatuiki. Mtu atakaa ataona salamu nyingi hapa Unguja kuliko Maka na Madina. Kwa nini umekaa njiani? Basi ipe njia haki yake.
Imatatul adha, kuondosha udhia njiani. Ndio kwanza unaleta udhia wewe, anayepita hujui mke wa mtu, hujui binti wa mtu, hujui chochote, unachanganya tu. Hizi zote ni kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'an na saumu, ikisoma Qur'ani na saumu ikifungwa inavyostahiki, haya yote yakachungwa, haya mambo matano mengine haya, pamoja na kula na kunywa na kuingiliana mtu na mume wake nyumbani, basi saumu inakuwa najih. Hapa ndipo maana Bwana Mtume alisema lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua akiomba hairudishwi. Ndio maana katika aya za saumu ndani yake kuna ayatu dua. Baada ya kuzungumza kutiba alaikum siyam, katikati ya aya kabla hajasema wa illa lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, pale kataja ayatu dua, kasema nini Allah? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ayatu dua kaileta katikati ya aya za saumu kwa sababu lisaimi da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua, dua hiyo akiiomba kwa Mungu hairudishwi. Mungu anaifungulia milango ya mbingu, inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Allah, haiko kwa mtu yeyote mwingine, inakwenda kwa saumu huyu. Miongoni mwa zawadi ambazo Mungu kamwandalia kule, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fil jannati bab, inna fil jannati baban yusamma Rayyan, peponi uko mlango mmoja unaitwa Rayyan. Rayyan maana yake ni mtu ambaye alikuwa na kiu kisha akanywa kinywaji ambacho kimeituliza kiu yake. Kwa ajili mwenye kufunga, hata kama njaa anayo, lakini kitu kikubwa kinakuwa ni ile kiu, kiasi kwamba ukifunga mara nyingi unakimbilia maji, na ukinywa maji utaona umeshiba, hutaki tena kula. Sasa Mwenyezi Mungu kauita mlango wa peponi nini? Ar-Rayyan, yani insanu alladhi irtawa min al-atash, mtu ambaye kesha shiba kutokamana na kinywaji cha maji alichokunywa. Huu mlango uko peponi. Bwana Mtume anasema la yadkhuluhu illa saimun, hawatoingia katika mlango huu isipokuwa wale ambao wamefunga tu. Yunada aina saimuna, aina saimun. Allah anasema wako wapi waliofunga, wako wapi? Wakishaingia yughlaqu hadha albab wala yadkhulu ahadun ghairu saim, mfungaji tu anaingia pale. Hizo ni fadhila za mtu mwenye kufunga. Sasa ukifunga kwa njia hizo, na dua yako utakayoitoa inakuwa makbul. Na tusisikie tu kwamba dua ya mtu mwenye kufunga ni makbul. Mtu kakaa anasema uongo, kakaa anashuhudia uongo, anatizama mabaya, anafanya vitu visivyokuwa na akili, vinavunja saumu yake, akasema da'watu saimi la turad. Hiyo dawa lazima iwe na mambo manne. Lazima dua ili ikubaliwe na Mwenyezi Mungu ina mambo manne ndani yake. Kitu cha kwanza, ikhlas fi dua. Lazima uombe kwa ikhlas, usishirikishe ndani ya dua kumwomba Mungu kitu chochote kingine. Unamwomba Mungu lillah, ikhlas fi dua. Kitu cha pili, an tad'u ghaiban anil udwan, ndani ya dua kusiwe na uadui ndani yake, dua isiyokuwa na uadui ndani yake. La qati'ata rahim, usiseme maadamu Mungu asema dua usaimi la turad, dua ya mwenye kufunga hairudishwi, kusema nyumbani kuna kibuda hakifi tukarithi mali, leo mkimaliza kufunga tunakiapiza kife. Hii ni dua ambayo ina udwani. Wengine wanaweza kuwapiza watu wakaombea mabaya. Mwanamke labda amechoka kukaa na mumewe, akasema nikimaliza kufunga namwapiza jini huyu asirudi tena akitoka. La, dua hizo hazipokewi, ni dua ambazo hazina udwani. Mama akamwapiza mtoto wake, lakini kwa kheri anazozifanya. Mwanangu siku za Ramadhani anakuwa anasaidia sana maskini, pesa zetu zitaisha, akamwapiza mwana haramu, mwana khizaya na hivi na hivi. Dua zile hazipati wala hazifiki kokote, kwa sababu ndani yake kuna udwan, na dua yoyote itakuwa na uadui ndani yake haifiki. Labda mtu akasema ya Rabbi ja'alni nabiyya, ya Rabbi nijalie na mimi niwe mtume. Hii dua ina udwan ndani, haiwezekani wala hutojaliwa. Kwa hiyo sio kila dua kwamba inakwenda kwamba maadamu mtu mwenye kufunga kafunga, kwa hiyo akiomba dua zake itakubaliwa. Hamna. Chunga hivyo vitu. Ikhlasu niyya, uwe na ikhlas katika moyo wako. Unamwomba nani? Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Milango yake iko wazi daiman wa abada. Anasema mshairi, la tasalanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina tas'alhu yaghdabu. Anasema muombe Mungu haja, usimwombe mwanadamu haja. Na wewe mwanadamu kama unataka kumwomba, muombe Mungu kwanza, alafu ndio uelekee kwa mwanadamu, kwa sababu milango ya Mungu haifungwi, na Mungu anakasirika kama wewe humuombi, lakini mwanadamu anakasirika ukimwomba yeye. Tofauti kubwa kati ya Allah na wanadamu. Kwa hiyo omba kwa Mungu, dua iwe na ikhlas na iwe ghaibu na anil udwan, kusiwe na uadui ndani ya dua yako. Mtu yeye ndo dhalim, kisha eti yeye ndo akamwapiza mazlum. Wewe umemdhulumu, umemnyang'anya, alafu unamwapiza yeye, hiyo ni uadui. Dua hiyo haifiki mahali, bali yeye atakapokuombea, mwenye kudhulumiwa dua yake haiachwi. Yaftahu Allahu lahu abwaba as-samaa wa yaqulu li sahibihi ayuha al-mazlum wallahi wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu kwa dua ya mwenye kudhulumiwa, nitakunusuru hata kama baada ya muda mchache, vumilia kidogo. Hii dua ishafika kwangu. Kwa hiyo dhalim asiwe yeye ndo anamwapiza mazlum, la, mazlum amwapiza dhalim, dua inafika. Jambo la tatu, an tad'u Allah wa anta muqinun bil ijaba, umuombe Mungu na wewe unayakini kwamba Mungu atanikubalia. Waislamu, kuna baadhi ya watu wanasema mimi nimeomba Mungu mpaka nimechoka, sijapewa. Hii ni tabia mbaya, haisemi Muislamu. Omba leo usiku, miaka mingapi naomba Mungu anipe mtoto, Mungu anipe hivi, Mungu anipe, hanipi. Mtume anakataza asiseme mtu laqad da'awtu fala yustajab li, nimeomba sijapewa, nimeomba usiseme maneno haya. Kila siku kuwa na yakini kwamba ipo siku moja Mungu atanipa. Kama hajanipa leo na jana ni kwa sababu ya hikma yake, na yeye anajua kwa nini hajanipa leo, na anajua the right time ya kunipa mimi ipi, anajua mwenyewe azza wa jalla, na ikifika atakupa. Kwa sababu kaidi falyastajibu li, ndio maana falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun. Kuna yangu nami wanifanyie, kuna maagizo mnayoagiza wayatekeleze, waliyuminu bi, na imani zao zipande, la'allahum yarshudun, watapata uongofu nao. Kwa hiyo dua nayo iwe na mambo yake, sio dua tu mwenye kufunga ndio la, haiendi mahali, lazima kuwe na hivyo vitu. Ikhlasu niyya, iwe ni baidun, iwe ni mbali na udwan, na vile vile iwe kwa ajili ya yaqini ya mtu. Na yaqini ni kitu kikubwa ambacho tumekikosa leo. Zinawezekana imani zetu zikiwepo, lakini zikawa hazina yaqini, zikipata kidogo mtetemeko zinatikisika. Inawezekana mtu ni qawiyu iman, lakini imani hiyo haina yaqini ndani yake, haraka sana kuteteleka. Alikuwepo bwana mmoja kijijini, yeye ndo alikuwa muumini mkubwa kuliko wote, na alikuwa akiwaambia wenzake, mnaona nyewe mnaogopa bure, mnatishana eti mbuyuni kuna jini, mbuyuni kuna kibwengo, mbuyuni kuna shetani, mnaambizana vitu ambavyo imani yangu mimi hainipi kuogopa vitu kama hivyo. Akaambia, bwana we, si tunajua kwamba pale kuna mambo mabaya na ukipita pale kwa ubaya utadhurika. Akaambia hakuna chochote. Akaambia basi nenda wewe kaugonge msumari katikati mwa mbuyu, kama kweli wewe imani yako haikupi kwamba ukienda pale utadhurika, nenda kaugongelee msumari mbuyu. Akaondoka usiku. Kafika usiku wa manane, saa 8 usiku, akagonga msumari katika mbuyu. Kisha anambia nisubirie mimi na kwenda nisubirini nije nikuelezeni munione kwamba mimi la atazaza fi imani. Kaugonga msumari, kaugonga msumari, kaugonga msumari. Baada ya muda mchache sasa anaondoka, anaona mkono unavutwa kutoka katika mbuyu ule. Anaona hehe, yale walikuwa kinaambia kumbe kweli. Kuna kibwengo hapa kinaanza kunivuta. Akapiga kelele, niachie, siji tena, niachie, niachie. Akavuruta mpaka kanzu ile ikachomoka. Kumbe katika wakati anagonga msumari alisahau mkono wa kanzu ukaingia katika msumari na mbuyu, ikawa anagongelea kanzu yake na msumari. Sasa anajivuta yeye, anasema niachie, niachie. Kumbe sio jini wala kibwengo, msumari umemkamata na mbuyu. Tena akafanya vile mpaka kanzu ikachanika, akatoka mbio, hajaonekana tena.
Watu wakasema, je, si tulikwambia wewe kama pale hapapitiki? Akaja ni kweli jamani, imani hakuna yakini ndani yake. Na hizi ni imani zikipata mtihani kidogo zinaporomoka. Imani zetu lazima ziwe na yakini. Mtu anaweza kuomba dua, labda mathalan tuombee dua mvua inyeshe, ukanyanyua mikono ukasema ya Rabbi anzil alaina alghaitha wala taj'alna min alqanitin, ukaomba mvua. Baada ya muda tu ukiweka mikono yako chini mvua ikanyesha, utaamini kama wewe umeomba mvua ile Mungu anakuletea? Usema mawingu tu wenyewe yalikuwepo, imetokea sudfa, nimeomba basi baibali lake mvua imekuja. Mimi nina dua ya kufika huko, wewe mwenyewe hujiamini, hujiamini. Hakuna yakini katika moyo. Kwa hiyo yakini ni kitu kikubwa sana, lazima kiwe. Kwa hiyo ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu na hali muna imani kwamba Mungu atawajibu maombi yenu. Wewe unaomba lakini tayari unasema Mungu hatanikubalia, mara ngapi nimeomba mimi, dua yako itafika mbali ndugu yangu. Na kitu cha mwisho, ijtinabu anil haram, ni kujiepusha mtu na vitu vya haramu. Haya mambo manne yanasababisha mtu kuwa mujabu dawa. Jiepushe na haramu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia Waislamu, inna Allaha amara almursalina au amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu kawaamrisha waumini yale ambayo aliwaamrisha mitume wake. Aliwaambia, ya ayuha rusul kulu min tayyibat wa amalu saliha, enyi mitume kuleni vilivyokuwa vizuri. Vizuri maana yake vya halali. Kisha akawaamrisha wanadamu waumini kuambiaje? Ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, enyi waumini muabuduni Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu na fanyeni ambayo Mwenyezi Mungu amekutumeni na kuleni vilivyokuwa vizuri ambavyo amekuruzukuni. Amri ile ile ya mitume ndo amri ile ile walioamrishwa Waislamu. Kisha Mtume akasema lianna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiban, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakipokei isipokuwa kizuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe ule kizuri, kisha useme sasa maombi yako Mungu atakuletea. Kisha Mtume baada ya hayo akataja mtu akasema, rajul ash'ath aghbar yutilu safar wa yarfa'u yadayhi ila as-samaa wa yaqulu ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lah. Mtu ambaye chakula chake cha haram, chakula chake, kinywaji chake, mavazi yake, yeye mwenyewe amelelewa katika haram, ananyua mikono sema ya Rabbi ya Rabbi, Mwenyezi Mungu hamkubali kwa sababu kila kitu chake cha haramu. Kwa hiyo Waislamu sisi kweli tukifunga tuna da'wa la turad, lakini tuchunge misingi hiyo. Yaumu hasratin wa nadama itakapofika. Bwana Mtume alipokuwa amelala pamoja na mkewe Bibi Aisha, Mtume akakumbuka siku hiyo, na Mtume alikuwa akikumbuka machozi yanamiminika, na yeye amesamehewa dhambi zake zote, lakini analia kwa kuikumbuka siku hiyo. Analia analia tena mpaka machozi yakadondoka katika uso wa Bibi Aisha. Kaambia, ma yubkika ya Rasulullah, mbona unalia ya Rasulullah? Akaambia, naam, nimekumbuka akhira. Bibi Aisha akaambia, bilmunasaba, maadamu umetaja akhira, hal tadhkuruna ahlikum, mimi na wewe sasa hivi tuko karibu siku ya Kiyama. Kweli mtu anaweza kumkumbuka mke wake, mtoto wake, mume wake, watu watakumbukana siku hiyo? Mtume akacheka akasema, ya Aisha, thalathu mawaqif au thalathatu amakin, katika sehemu tatu hizo ngumu mno. Huna la yadhkuru linsanu illa nafsahu, katika sehemu tatu hizi hakumbuki mwanadamu isipokuwa mwenyewe nafsi yake. Hana baba, hana mama, hana mtoto, hana mke, hana mume, atajikumbuka mwenyewe hapo. Allahu akbar! Mtoto ambaye leo ukisikia imempata makruhi yoyote unakaribia kuua. Mke ambaye leo ukisikia chochote kimetokea juu yake unakaribia kufa, na mume na hivi na hivi, lakini siku ya Kiyama hutomkumbuka, unaangalia nafsi yako tu. Wa sadaqa man qala, na Mwenyezi Mungu amesema ukweli wakati aliposema nini? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi Likulli mri'in minhum yawma idhin shanun yughnih. Hiyo siku kubwa. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mtu mamake, babake, watoto wake, mke wake. Likulli mri'in, kila mmoja siku hiyo. Likulli mri'in minhum yawma idhin shanun yughni, ana mambo yanamshughulisha mwenyewe, hataki kushughulika na mtu yoyote mwingine. Yauma hasratun wa nadama. Bwana Mtume anasema ni sehemu tatu hizo. Sehemu ya kwanza kaitaja, anasema inda sirat, wakati watu watakaokuwa wote wameambia haya, piteni sasa katika sirat. Na siratun ni jisrun madrubun baina nari jahannam wal janna, ni daraja kama daraja ambalo limepigiliwa juu ya moto na pepo. Yani daraja hilo kalisifu Bwana Mtume wasifu wake, anasema ni kama unywele na makali yake ni kama upanga, mtu anatembea juu yake. Leo huwezi kutembea juu ya kuta, utatembea juu ya unywele. Huwezi kutembea juu ya ukambaa, utatembea juu ya unywele. Hii itakuwepo siku ya Kiyama, inaitwa nini? Sirat. Chini yake ukianguka kuna moto wa Jahannam. Hapa Bwana Mtume swalla salam anasema mtu haukumbuki isipokuwa nafsi yake, hana cha baba wala mama wala mke wala mume wala mtoto. Anaona tu, je, nikianguka hapa mimi nakwenda wapi? Hapo najifikiria yeye tu. Wa inda almizan, na wakati wa mizani kuhesabiwa amali zake mtu. Hapa hakumbuki mtu mpaka aone mizani imekwenda wapi. Akishaona mizani imekwenda katika wingi, sasa thawabu zake zimezidi kuliko zile dhambi zake, hapo ndo anapumua. Lakini ameconcentrate, jicho linatizama tu mizani inakwenda wapi. Hapo hakumbuki tena kuna mtoto, kuna baba, kuna mama, kuna mwana, hana. Inda sirat wa inda almizan wa indama tatatayaru suhufu, na wakati kurasa zinapogawanywa, wakati vitabu vinapogawanywa. La yulqi bighairihi balan hata ya'lamu biayi yadin akhadtu kitabi, mpaka ajue nimechukua kitabu changu kwa mkono gani, abiyamini au bishimali, mpaka ajue kitabu kakipokea kwa mkono gani. Kabla hapo hakubali kutizama mtu yoyote mwingine. Hizi ni sehemu tatu nzito mno, zitakuwa yauma hasratin wa nadama. Lakini ikiwa umetumia vizuri siku zako kama hizi, zitakuwa yauma farhatun wa salama, siku ya furaha na siku ya kusalimika kabisa. Sasa itakuja makundi matatu katika mizani. Firqatun laysa lahum hasanatun wahida, subhanallah. Watakuja watu hawana hata jema moja walilofanya huko duniani, wamekaa katika mizani, wanasubiri mizani. Firqatun laysa lahum hasanatun wahidatun, hawana wema hata mmoja. Angalia wema ulivyojaa leo, kwa herufi moja 10. Mtu atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu hana jema hata moja. Watu hawa Mwenyezi Mungu atanadi, anasema fayakhruju al-unuqu minan nar, atatoka mnyama kutoka motoni. Wayaltaqitu haulai kama yaltaqitu at-tayru al-habba, mnyama huyu atakuja kuanza kuwachukua hawa watu ambao hawana jema hata moja, kama vile ndege anavyodonoa nini, chembe chembe zile. Thumma yarmihim ila an-nar, hawa kisha watupe motoni moja kwa moja. Waliyadhu billahi min dhalik, Mungu asitujalie miongoni mwao. Thumma yunada, kisha mtatolewa tangazo kwa watu hawa, shaqawatun walaysa lakum sa'adatun abada, na nyie mtastruggle, mtasafa, mtaingia katika mateso, wala hamna zuri hata moja mpaka siku milele na milele. Hawa watu wa motoni. Wa firqatun, kuna kundi lingine huko, kundi la pili ambalo hili Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao, ni kundi ambalo anasema laisa lahum sayyi'atun wahida, halina baya hata moja. La kwanza ilikuwa halina zuri hata moja, hili la pili hakuna baya hata moja. Mwanadamu ana sifa ya kufanya madhambi, naam, lakini mara nyingine mwanadamu anaondoka katika dunia kisha leta taubatan nasuha, anakwenda kwa Mola wake safi, hana kitu chochote. Miongoni mwetu Mwenyezi Mungu atujalie.
Sasa kundi hili litakapokuwa limeshasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawanabia mmoja baada ya mmoja. Allah tanadi, aina alladhina kanu yahmaduna Allah, wako wapi wale walikuwa wakimhimidi Mwenyezi Mungu fi kulli halin, katika kila hali, yani hali yoyote wanamhimidi Mwenyezi Mungu. Amepata anasema alhamdulillah, hajapata anasema alhamdulillah. Na hii ni tabia ambayo ni nadra kwa wanadamu. Mwanadamu akipata ndio alhamdulillah, Mungu ananipenda na hivi na hivi. Akikosa, kumbe najipiga na majamvi bure, swala zote sipati chochote, analaumu. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani, kalla bal la tukrimuna al-yatim. Sivyo, ukipata sema alhamdulillah, na ukipatwa pia sema alhamdulillah. Sio alhamdulillah kubwa kwa sababu umepata ulikuwa unayataka, unalaani kwa kuwa hukuyapata unayoyataka. Wataulizwa, aina alladhina kanu yahmaduna Allah fi kulli hal, wako wapi? Fayaqumuna wayadkhuluna aljanna, wanasimama wanapelekwa kama wafalme katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Thumma yunada, kisha kuna nadiwa tena, aina alladhina kanu tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wako wapi walikuwa wakisimama usiku kwa sala? Wanasimama wanapelekwa. Aina alladhina kanu yunfiquna amwalahum tijaratun la rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Wako wapi walikuwa hawashughulishwi na biashara zao? Wanasimama wanakwenda peponi. Hao watakuwa mmoja mmoja anakwenda mpaka wanamalizika. Sasa kuna kundi la tatu, firqatun qad khalatu a'malan saliha wa ukhra sayyi'a, ni watu ambao wamechanganya, wameyatenda matendo mazuri na ndani ya mazuri kuna machafu na mabaya. Kwa hiyo kwa hawa ndipo itakapoletwa mizani ya kupimiwa. Anajua mwenyewe subhana. Usisikie mizani kafikiri ile ilikuwa dukani kwa Haji Tumbo ndo mizani yenyewe, abadan. Mwenyezi Mungu anajua ni dukani au ni dukani au si ya dukani, ni mizani gani, anajua yeye hapo subhana. Kwa mizani italetwa, anasema ala tadhkuru yawma tawilin wa haula, ala tadhkuru yawman tawilan wa haula, huikumbuki hiyo siku ndefu na vituko vyake. Wa mizanu alqisti lilwafai sayunsabu, na mizani ya uadilifu siku ya kiyama itawekwa. Suratul Anbiya isome kama uamini kuna mizani. Allah anasemaje? Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kanat mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hii ndio mizani, hii ndio mizani yenyewe. Wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyama, utaitayarisha mizani ya uadilifu kwa ajili ya siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi ya yeyote tena kitu chochote. Wa in kanat, hata kama itakuwa katika yule mtu alokuja pale katika mizani siku ya Kiyama, mithqala habatin min khardalin, katenda amali ambayo uzito wake ni kama mfano wa dharra, mdudu chungu, labda yule sisimizi, ndo amali yako uliyoitenda. Ataina biha, tutaileta na tutaipima. Wakafa bina hasibi, na sisi ndio wenye kujua kuhesabu namna gani tuwahesabu waja. Kwa mizani inaletwa lilladhina amalu saliha wa sayyi'a, mema na maovu wamechanganya. Abdullah ibn Abbas anasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, alladhina amalu sayyi'at, wale ambao watakuwa wametenda mambo machafu, fakanat min sayyi'atihim akthar, yakazidi yale machafu yao yakayazidi yale mema. Yani izdada sayiatuhu ala hasanatihi bisayiatin wahida, labda yamezidi machafu yake kuyazidi mazuri yake kwa ovu moja tu, basi kana min ahli nnar, anakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Walau zadat hasanatuhu ala sayiatihi bihasanatin wahidatin, kama wema wake utazidi maovu yake kwa jema moja tu, kana min ahli aljanna, atakwenda miongoni mwa watu wa peponi. Mizani ndiyo itakayoamua hapo. Sasa hapa ndipo mtu atakapoona umuhimu wa amali. Sasa Ibn Abbas anasema, je, kukiwa na balance, mema na maovu yako sawa, Asema haendi peponi, anakuwa katika ashabil a'rafi. Kuna watu wanaitwa ashabul a'raf, nakwenda huko, la hum fil janna wala hum fil nar, wao hawako peponi wala hawako motoni. Kwa hiyo mizani inataka ione kwamba mema yanayozidi maovu, maovu ni machache. Kisha akaisoma suratul Qari'a, Alqari'atu mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Ni baada ya uzito na wepesi katika mizani. Yule ambaye mizani yake ya mema itakuwa nzito, maana itashinda mabaya yake, fahuwa fi 'ishatin radiyah, anakwenda peponi. Wa amma man khaffat mawazinu, ile mizani yake ya mema ikawa nyepesi, fa ummuhu hawiya, huyo motoni. Sasa mizani inapimwa, itapimwa mtu sasa ionekane kuna jema moja linahitajika, atangaziwe, ya fulani inna hasanatika tahtaju ila hasanatin wahidatin litadkhula biha aljanna. Tumepima amali zako, tumeona kwamba mema yanahitaji jema moja ili upate percentage kubwa ya kukuingiza peponi. Sasa tuletee jema moja. Fayalqa ummahu, amkute mamake mtu, ambie ya ummah, ewe mama, unaniambiaje? Laqad kuntu biki barra wa ilayki muhsina, mimi nilikuwa nakufanyia wema kila siku, pesa zangu zote ulikuwa unamaliza wewe duniani, na mimi nilikuwa silali kama sijakushughulikia kwa kila unachokihitaji miongoni mwa mambo ya dunia. Fahal ajidu hasana, je, kuna jema lolote unaweza kunipa leo nikaingie peponi? Mema yangu kule katika mizani nahitaji moja tu. Akamwambia ya bunai, ewe mwanangu, laitani astati'u dhalik, ya laiti ningekuwa naweza kufanya hivyo. Innani ashku ila Allahi mimma minhu tashku, mimi kwa Mungu nahitaji hicho hicho unachokitaka wewe, na mimi sijui nitahesabiwa vipi, sina mimi nafasi ya kukupa wewe kitu hapa leo. Mama anakukataa kwamba hawezi kukusaidia. Amwone mtu mwanawe, amwambia ya bunai laqad kana batni laka wi'aa, tumbo langu lilikuwa nyumba yako miezi 9 umelala. Wa thadyi laka siqaa, na ziwa langu lilikuwa ndio kinywaji chako na chakula chako. Fahal ajidu hasanatan taudu ala khairiha alyawma, je, unaweza kunilipa leo kwa khairi nilokufanyia kule duniani? Mwana atamwambia mama, ya umma laitani astati'u dhalika innani ashku ila Allahi mimma minhu tashkina, huko kwa Mungu pia na mimi nahitaji haya haya unayoyahitaji wewe, siwezi kukusaidia mama. Kila mmoja anamkataa mwenzake kumsaidia. Sasa anatizama shahisatul absar, macho hayazimiki, hayafungi, kwa sababu hajui atalipata wapi jema moja. Na huko alikuwa akiyapita misahafu, akipita ibada kiraman, mema alikuwa anaweza kuyapata hapa, lakini hakutaka kuyafanya. Anatangaza kwa watu waliosimama katika mawqif, anaambia ya ahla almawqif ayyukum yatasaddaqu alayya bisadaqatin hatta adkhula aljanna, yupo atakayenihurumia akanipa angalau wema mmoja ili niingize nijalizie niingie peponi? Nani atakayenipa? Na nani atatoa siku hiyo? Nani atatoa? Hapa duniani mko ukimwomba mtu anakutoa mbio na bakora, huko mbele ya Mungu itakuwaje? Na tena ni mema, kila mmoja anataka hayo hayo kuhesabiwa. Haiwezekani, huwezi kulipata. Hapo ndio inakuwa yauma nadamatin wa hasra. Unakumbuka sasa, ingekuwa mbele yako kuna kitabu cha Muhammad, Qur'anul Karim, ukasema tu alif bila kusema lam mim, ukapata mema mangapi? 10, sio moja. Pale ni moja linahitajika, una haha unalitafuta, huwezi kulipata. Kwa hiyo fursa iko mbele yetu Waislamu, na tuna nafasi kubwa na tutaweza ku make it kama tutakuwa tumeconcentrate na ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atakabal saumu zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Allahumma taqabbal siyamana wa taqabbal salatana wa taqabbal tawbatina. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والنجاة من النار. اللهم رب لنا أولادنا في البيوت كما ربيتنا. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.